Bana, inakuwaje? Mambo vipi? Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama. Tupo na msanii wa filamu Kibibi, anaenda kama Gertrude Mwita, unampata kila siku kwenye filamu ya Huba. Ametoka DADAZ kuzungumza mawili matatu leo Ijumaa, na sisi kama Digital East Africa TV tumeona ana mawili matatu ya kushare nasi, so huyu hapa tumemdaka kwa ajili ya kuzungumza naye. Mambo safi, mzima?
Poa, vipi? Mzima.
Kitu kimoja ambacho nakifuatia kutoka kwako kila Jumapili lazima ushare nasi kwamba umetoka zako kanisa, umetoka zako kufanya maombi, umerudi na nini. Huo unamaanisha nini kushare nasi kama vile, sababu ni mastaa wengi sana tunaona hawana hiyo system labda kwenda kwenye nyumba za ibada kufanya kama ambavyo unafanya wewe.
Ni kumkumbusha tu kijana anayenifuatilia na anayenitazama kwamba Mungu kwanza, alafu mambo mengine yanafuatia. Kwamba hakikisha unachokifanya lakini mkumbuke Mungu, either ni Mkristo au Muislamu, lakini put God first and then the rest itafuata. Yeah.
Unahisi kwa nini baadhi ya mastaa wengine au vijana wengi ambao wewe unawakumbusha kupitia posti zako kumekuwa kuna ugumu wa wao kwenda kwenye nyumba za ibada? Yani Mkristo inakuwa ngumu sana kwenda kanisani, Muislamu ni ngumu pia kwenda msikitini.
Sababu zipo nyingi sana, lakini siwezi kuwazungumzia ni nini hasa exactly, kwa sababu kuna wengine ni wanaumwa, wengine labda walitoka club, amerudi ana hangover, hawezi kwenda ibadani. So sababu ziko nyingi sana. Kwa hiyo pia unamkumbusha kwamba hata kama asipoenda Jumapili, kuna siku nyingine za ibada. So anapopata time anaenda. Yeah.
Umekuwa unafanya mazoezi kwa muda mrefu sana, ni mwaka wangapi sasa hivi?
Ooh, actually nafanya na kupumzika, nafanya na kupumzika. Yeah, toka 2018. Yeah.
Kama ni kupungua basi utakuwa umeshapungua, au labda kuna kitu kingine ambacho unakitafuta Gertrude?
Hiyo tayari imeshakuwa lifestyle, kwa hiyo ni sehemu ya maisha yangu. Sio kwamba nafanya mazoezi kwa kupungua, nafanya tu kuwa fit, kutengeneza mwili, kutengeneza ngozi, yeah, kufanya akili iwe active. Yes.
Kwenye kutengeneza mwili hapo, unaweza kutuambia ni unataka uwe na mwili wa aina gani mpaka unasema ufikie hatua kutaka kuutengeneza? Labda
Mwili niliokuwa na uhitaji ulishafika, nikapumzika, ukaongezeka tena. Kwa unajua kwenye maisha kuna ile kwamba kuna kupumzika. Unapopumzika you need to be very careful unachokula. In case ukila vibaya mwili wako wa zamani utarudi. Kwa hiyo kama hautakuwa unafanya mazoezi kwa ajili ya kuwa na mwili fulani itakucost. Kwa hiyo inabidi tu iwe kwenye maisha yako ya kawaida kwamba mimi nafanya hivi kwa sababu ya maisha yangu, lakini mwili ninaotafuta bado naendelea kuutafuta. Yeah.
Kama mazoezi kama yanaumiza sana hivi, yanahitaji sana uvumilivu. Kuna issue za surgery sasa hivi zimekuja, baadhi ya mastaa pia wanafanya hivyo. Hujafikiria wewe kufanya hivyo?
Oh, no, never. Kwa sababu Mungu tayari ameshanibariki na hiyo hicho ambacho watu wanaenda kukitafuta. Mimi kwangu mimi nakiona ni kikubwa, kwa hiyo najaribu tu kukipunguza, kukiminimize kiwe katika size ile ambayo nataka. Lakini I'm blessed. Yeah.
Tutegemee siku moja utakuja kushare mahusiano yako wazi kwenye mitandao ya kijamii,
Siku yakipatikana, yes. Siku kuna siku kuna unajua let's say kuna siku nitafunga ndoa. Probably mtaona. Unajua ni jambo la heri. So yeah, itakuwa pale, lakini for the time being bado hajapatikana. Siku akipatikana inshallah.
kwa maana unasema upo single.
Mungu wangu, how do you call it? Yeah. Siko kwenye mahusiano.
Kipi kinatia ugumu wewe kuingia kwenye mahusiano au kufunga ndoa hivi kwa haraka? Una masharti magumu ya kuona mwanaume kwenye mahusiano au hujapata mwanaume ambaye unahisi ukitulia naye mtafanya maisha zaidi?
Oh, ili swali jamani. Kila mtu unayemgusa ni wa mtu. Yeah, kila mtu unayemgusa ni wa mtu. Kwa yes.
Hadi kwa nyinyi mastaa
Kwa kila unachokigusa ni cha mtu. Kwa unaamua tu kuachana nacho. Mungu atakuletea cha kwako. Yeah.
umeshafikiria, lakini unataka mwanaume wa status gani, aweje, awe na kazi gani, elimu labda, awe na vitu vya kurithi viwe vingi, au wewe unazingatia nini?
Mi ninachozingatia, awe tu anayejitambua, mwanaume tu anajitambua, mcha Mungu basi. Lakini hivyo vitu vingine tunajengana. Yeah.
Okay, sawa. Kuhusu mazoezi nimesahau ile. Wewe na Kajala ni mastaa ambao unafanya sana mazoezi sana sana sana. Nilikuwa nawaza hii siku ilikuwa battle la wewe na Kajala kwenye mazoezi, unahisi nani itakuwa mshindi hapa?
Sijawahi kufanya mazoezi na Kajala. Naye pia amekuwa akifanya muda mrefu. Sasa inategemea ni aina gani ya mazoezi, kwa sababu inawezekana mimi niko vizuri kwenye upande fulani, either kwenye cardio, yeye yuko vizuri kwenye weight, au mimi niko vizuri kwenye aerobics, yeye hayuko vizuri. So mazoezi yametofautiana, yana categories. Yes. Kwa hiyo sijajua yeye yuko vizuri kwa upande upi au mimi niko vizuri kwa upande upi. Yeah.
Hivi Gertrude yupo kwenye video ya Akadumba Nay wa Mitego eh?
Ah, that was a long ago. Yes.
Ilikuwaje kwa kipindi kile mpaka Nay wa Mitego kashiriki naye kwenye ile video?
Ni katika kujitafuta kwamba unatafuta maisha, unajaribu kila kitu because nilijaribu Bongo Star Search, nikajaribu Kinondoni Talent Search, nikajaribu Umisi. Yani I've done a lot. Kwa hiyo ni katika kujitafuta njia wapi nitatokea.
Umejitafuta mpaka umejipata au unaona bado hujajipata sasa?
Nimeshajipata.
Wanasema kwa baadhi ya wanawake wengi ambao Nay wa Mitego wanashirikiana nao lazima kuna issue za kimahusiano nyuma. Ilitokea kwako wewe na Nay wa Mitego pia kwenye mahusiano?
Hapana, kwa sababu aliyenipeleka pale alikuwa ex-boyfriend wangu kwa kipindi kile. Yeah, ambaye alikuwa rafiki yake na Nay. Kwa hiyo, yeah, sijakutana na hiyo scenario.
Kitu gani unajivunia kwenye career yako ya uigizaji mpaka sasa hivi ambacho umeshakifanya, unatamani uambie watu wengine ili waone kama uigizaji unalipa zaidi na zaidi?
Sio waone, unalipa ukiwa na discipline. Najivunia mafanikio nilionayo, najivunia hapa nilipo, kutambulika, kuzungumza na vijana, najivunia kuinua familia yangu. Unajua unapofanikiwa unainua familia yako. Kwa hiyo najivunia mafanikio nilionayo. Yes.
Basi cha mwisho ambacho ungependa kushare nasi, labda mimi sijakuuliza, ungetamani Watanzania wanaokutazama sasa hivi wakijue kuhusiana na Gertrude Kibibi?
Jamani, waendelee tu kusupport kazi zetu ambazo kila siku zinaonekana kwenye runinga zao, na pia tunawashukuru sana kwa sababu wamekuwa masapota wazuri sana, wanatusapoti, wanatutia moyo. Tukikutana na mtu anakuambia napenda unavyofanya, na ukiona mtu anapenda unachokifanya that means umekifanya kwa uzuri zaidi. Tunakutana na watu wanasema usiwe hivi, we ni katili, labda ndio maana haupati mahusiano and all that. So kuna zile maneno tunayapata.